Jenerali Francis Ogolla amekabidhiwa rasmi zana za uongozi za mkuu wa majeshi yote ya ulinzi nchini Kenya. Ogolla alipewa zana hizo za uongozi na jenerali anayeondoka Robert Kibochi katika sherehe za kufana iliyoandaliwa katika uwanja wa mchezo wa Ulinzi Complex katika kambi ya kijeshi ya Langata.
Majeshi ya ulinzi ya Kenya.
Jenerali Kibochi anaondoka baada ya kuitumikia jeshi kwa miaka 44, miaka mitatu akiwa mkuu wa majeshi ya ulinzi hapa nchini.
Jenerali
Jenerali Ogolla aliteuliwa na Rais William Ruto wiki iliyopita na kisha kuapishwa siku moja baadaye. Katika sherehe hiyo fupi, wakuu wote wa vitengo vitatu vya jeshi walihudhuria pamoja na wakuu wa idara zote za jeshi. Vilevile, Waziri wa Ulinzi Aden Duale alihudhuria. Jenerali Ogolla ni mhitimu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi ya Ecole ya Ufaransa, Paris na chuo kikuu cha kitaifa cha ulinzi cha Kenya. Ana diploma katika masomo ya kimataifa ya sayansi ya kijeshi kutoka chuo kikuu cha Egerton, shahada katika sayansi ya siasa na shahada ya uzamili katika mafunzo ya kimataifa kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Alipanda ngazi hadi kuwa meja jenerali na aliteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa la Kenya Julai 15 mwaka 2018, wadhifa ambaye amehudumu kwa miaka mitatu.
Wakirudi hivi sasa.
Hadi kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi, Ogolla alikuwa naibu mkuu wa majeshi, wadhifa aliokabidhiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Jenerali Ogolla ana umri wa miaka 61 na amemuoa Eileen na kubarikiwa na watoto wawili na mjukuu mmoja.